Huyu binti anajiuza kinyume na maumbile, na kwa kujiuza kwake ndio anasababisha kujenga na kufanya mambo mbalimbali. Maana yake nilichojifunza kwenye maudhui ya Sheikh Pembe, alikuwa akilaani, isipokuwa
Ila mimi hiki kitu kimenikwaza sana sana sana, ndio maana nimekuja mbele yenu kuongea kutokana na kauli ya Sheikh Shabani Pembe alichokiongea. Sheikh Shabani Pembe, mimi na imani hunifahamu, ila unanijua kwa kuniona tu, si ndio? Kitendo cha kusema mimi naingiliwa kinyume na maumbile, ndio maana nimejenga, sijapendezwa nacho Sheikh. Sio vizuri. Mimi ni lika, kama sio mtoto wako basi una ndugu yako mwenye lika kama la kwangu mimi. Ungemsikia anaongelewa kama ulivyoongea wewe, ungejisikiaje? Tena anatajwa hadi jina, ungejisikiaje Sheikh? Sheikh Shabani Pembe, ulikuwa unanihitaji, nimekukataa. Ulikuwa unahitaji unifanye mimi kinyume na maumbile, maana mamlaka yako ya akili yalikuwa yanakuonesha kuwa mimi ninavyofanya, ninavyochezwa, basi naingiliwa kinyume na maumbile. Ndio maana ulikuwa unahitaji kunifanya kinyume na maumbile.
Kwa Dr. Sule ni safari ya kuelekea nchini DRC Congo. Tunataka tuizungumzie kidogo safari, lakini pia utoe mtazamo wako kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya mashekh. Kuna maneno mengi yameongeleka, lakini pia kubwa kuliko ni kuhusiana na mwanadada Pipitida. Natamani kidogo utoe mtazamo wako kama baba, lakini pia kwa kile ambacho amekizungumza, alafu pia tuzungumzie upande wa mashehe kwa kile ambacho tumekisikia kwa moja kati ya mashehe alichokuwa akikifanya ama akikitaka kwa yule binti. Safari ya Kongo imekaribia na as soon as possible tunakaribia kuondoka. Mimi ni moja kati ya watu ambao wataenda Kongo, niwape tu hiyo.
Bila shaka.
Yaani sitakaa Tanzania, nitakuwa Kongo muda huo. Tuzungumzie kidogo safari, alafu tuje kuzungumzia hili ambalo linaendelea sasa hivi.
Kama ambavyo nimeeleza katika siku zilizotangulia kwamba Kongo ni moja kati ya nchi ambayo sisi Islah Islamic Foundation tunapata ushirikiano mkubwa sana kwao.
Naam.
Na kila siku ya Mungu tumekuwa na wageni kutoka Kongo, lakini wakati mwingine tumekuwa na wageni kutoka Kenya, lakini Mozambiki na nchi nyingine zinazotuzunguka. Lakini lazima tukiri na kukubali kwamba kama tutatazama kwa ujumla yake na uwiano, baada ya Tanzania nchi zinazoongoza kuwa na fansi wengi ni Kongo na Kenya. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba hao watu wanahitaji sapoti yetu, kwa sababu sisi pia tunapata sapoti yao, na pengine inatokana na kile wanachofaidika nacho kutokana na huduma zinazopatikana katika taasisi ya Islah Islamic Foundation. Lakini kingine ni kwamba Kenya tumekuwa tukienda mara kwa mara na tumekuwa tukitoa huduma. Kutokana na jiografia ya Kongo na ugumu wa mazingira ya jiografia ya Kongo tumekuwa hatuendi mara kwa mara. Kwa hiyo mara hii nimeona nitumie fursa hii kuwapa nafasi Wakongomani angalau kwa siku 21, 25 ili wapate huduma kutoka Islah Islamic Foundation kwa kuwapelekea bidhaa karibu.
Naam.
Kwa hiyo nimeona mimi na timu yangu ya utawala katika taasisi hii, lakini pia watendaji katika taasisi hii tumekubaliana kwamba huu mwaka 2026 ni mwaka maalum kwa ajili ya Wakongomani, na ndiyo ziara kubwa ya kwanza ya taasisi ya Islah nikiwa kama kiongozi wa taasisi kuweza kutembea katika nchi za jirani na kwenda kufanya huduma za matibabu, lakini pia kwenda kutoa huduma za bidhaa zetu tena kwa gharama inayopatikana Tanzania.
Sawa sawa. Kidogo Tanzania.
Kwa hiyo niseme tu Wakongomani wamekwenda kupata faida kubwa sana kutokana na safari hii, na wakiitumia vizuri itakuwa ni safari yenye faraja na mafanikio makubwa katika maisha yao, na wengi watabadili maisha yao kupitia ziara hii na safari hii.
Sawa sawa. Na Hasad gani tunaondoka nayo?
Hasadi Gadi ndio habari ya mjini. Hasadi Gadi ndio habari ya mjini, na niseme ndio nchi ya kwanza inayotuzunguka ukitoa Tanzania penyewe ambako tumekuwa na udi wa Hasadi Gadi tumekuwa tukiutoa. Kongo ndio nchi ya kwanza tunaupeleka kwa mara ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo Wakongomani wanapata bahati ya kuwa taifa la kwanza baada ya Tanzania, Hasadi Gadi inakwenda kupatikana Kongo.
Sawa sawa.
Na tunakwenda kuangalia possibility ya kuwa hata na wakala katika mji huo ili kuhakikisha bidhaa zetu ziwe zinapatikana huko mara kwa mara kuweza kuwasaidia Wakongomani. Lakini kwa sasa kwanza, kabla hatujafikia maamuzi hayo, ni vizuri tukawa tumewaona na tumewapelekea bidhaa na Wakaitumia bidhaa moja kwa moja.
Sawa sawa.
Naam.
Mimi sasa nije kwenye hiki ambacho natamani kama mzazi, kama baba, lakini pia kama kiongozi wa imani ya dini ya Kiislamu unene nalo. Tumepata nafasi ya kutembelea ama kusikia kile ambacho kinaendelea kutoka kwa binti ambaye anafanya maudhui yake kwenye mitandao ya kijamii, anaitwa Pipitida. Tumeona kuwa kuna shekhe mmoja alimzungumzia akasema anahamasisha watu, kumradhi kama nitakuwa nakosea, lakini pia baba pia utanisamehe, anawahamasisha watu kufanya mapenzi kinyume na maumbile kutokana na yeye anafanya matendo hayo. Tuanzie hapa. Kama shekhe, kiongozi wa dini, alipaswa kumtumia mtu fulani kama mfano hai ama halisi kwenye kile ambacho alitaka kutoa dawa ama funzo kwa upande wetu?
Kwanza bahati mbaya sijaisikia hiyo maudhui, lakini kwa sababu na uwezo mkubwa wa kusikia inaweza kunisaidia.
Tafadhali simu yangu popote ilipo, ninaomba
Unajua raha ya mazungumzo, useme kile ambacho unakisikia, unaweza ukapata majibu mazuri.
upate kusikia kidogo. Naam.
Kwa hiyo kama naweza kusikia hicho ambacho nakusudia, alafu nianzie hapo kutoa maelezo.
Ni kweli. Wala akipo mbali, subiri nikitafute hapa. Sheikh Pembe yuko wapi? Sheikh Pembe.
Pembe Muharram, Muharrami Pembe, huyu mwenyekiti wa vijana ama
Huyo huyo. Huyo huyo. Hapana. Huyu Shaban Swale Pembe.
Shabani Saleh Pembe.
Iya.
Amemjengea nyumba mama yake, kamjengea nyumba mama yake, na yule binti sasa hivi na yeye kajenga nyumba yake, na yule binti ana gari, anaendesha gari, anaonekana anayo, ana gari. Yule binti katika moja ya content zake ni kuhamasisha wanawake waingiliwe kinyume na maumbile ndio waweze kupata mafanikio.
Hii ilikuwa dawa ya msikitini.
Na kimsingi ni kwamba anaonekana ni mwanamke ambaye amefanikiwa, kwa sababu mwanzo ilikuwa anaonekana yupo kwenye chumba kimoja, lakini baadaye akaonekana anaposti kwenye mitandao anamjengea nyumba mama yake, nyumba nzuri. Baadaye akaonekana anajenga nyumba yake binafsi, baadaye ikaonekana ana gari yake. Wale ambao watakaokuwa wanafuatilia TikTok watakuwa wanamjua, kuna binti anaitwa Pipitida. Yaani ukiingia kwenye mitandao, kazi yake ni kucheza uchi, kazi yake ni kuposti mafanikio yake, lakini kazi yake kubwa anayofanya ni kuingiliwa kinyume na maumbile.
Habari zenu, natumaini mko.
Ndio ilikuwa hivyo. Natamani utoe neno hapa kama Sheikh wa dini ya imani ya Kiislamu. Kulikuwa kuna umuhimu wa kuingia msikitini kutoa dawa, lakini pia kumtaja mtu direct kutokana na kile anachokifanya.
Kwanza nataka niseme kitu kimoja. Kumtaja mtu katika wema au madhambi sio kosa, kwa sababu Mungu ndo kaanza utaratibu huo.
Naam.
Mwenyezi Mungu kamtaja Farao, Firauni kwa maasi na makosa yake, lakini Mwenyezi Mungu kawataja mitume mbalimbali kwa mema yao, na kawataja watu wema kama Luqman al-Hakim kwa mema yake.
Naam.
Katika sheria Uislamu haikatazi mtu kutajwa kwa wema wake au kwa ubaya wake, lakini mtajaji wa hili neno anatakiwa azingatie moja ya kati ya hayo.
Au mabaya yake. Naam.
Yani akiwa anataja wema wa mtu alenge kuhamasisha watu kutenda wema, na akiwa anataja ubaya wa mtu alenge kuhamasisha watu kujizuia juu ya ubaya ule.
Naam.
Maanake azuie dhambi ile au madhara yale au kosa lile lisije likafanyika. Kwa hiyo sheria ya dini kumtaja mtu kwa jina sio kosa, ikiwa haja ya kufanya hivyo ipo ili kushibisha content unayoifikisha na watu wakathibitisha kwamba unachokizungumza kina ukweli ndani yake. Kwa sababu kama hivi alivyosema Sheikh Pembe ndivyo ilivyo kwamba huyu binti anajiuza kinyume na maumbile, na kwa kujiuza kwake ndio anasababisha kujenga na kufanya mambo mbalimbali. Maana yake nilichojifunza kwenye maudhui ya Sheikh Pembe, alikuwa akilaani, isipokuwa kabla ya kulaani, kabla ya kukemea, alielezea historia. Yawezekana pia waandishi wamekata kipande wakakiweka ikawa kama anahadithia na kuelezea, japo lengo la shekhe lilikuwa ni kukemea. Sasa siku hizi kuna tabia, unazungumza kitu watu wanakata kipande wanakitafutia maudhui mtandaoni ili watengeneze fans wengi, waongeze viewers katika akaunti zao.
Lakini kimsingi naweza kusema kama hivyo alivyosema shekhe ndivyo maisha huyo binti alivyo. Hayo sio maisha sahihi, bila ya kujali awe ni Muislamu au si Muislamu, hayo si katika maisha sahihi katika ubinadamu na hali ya maisha tulionayo kama binadamu tulivyoumbwa.
Ama swali ni je, ambalo wengi tumekaa tukijiuliza, kama shekhe ama kiongozi wa dini alifahamu vipi kile ambacho amekizungumza? Wengi tumebaki hapo kwenye mabano, kwa sababu tukitazama Pipytida ni kweli ni binti ambaye anacheza akiwa nusu tupu kwenye mitandao ya kijamii, ni kweli amemjengea mamake nyumba, ni kweli anamiliki gari, lakini wewe kama ustadhi, wewe kama shekh, umefahamu vipi kile ambacho umekizungumza kwamba anafanya hivyo kwa sababu amepata hivyo kwa sababu ametumika kinyume na maumbile? Na hatuwezi jua, pengine ana biashara zake, pengine ana maisha yake nje ya hayo. Si kwamba namtetea Pipytida, ila nimezungumza kile ambacho tu sisi tunakiona kwa kupitia kile ambacho anatuonyesha. Tukitoka hapo pia Pipytida alizungumza yeye mwenyewe, alisema kuwa shekhe alishawahi kumtamani na kumtafuta, ndio maana akaamua kumchafua kwenye mitandao ya kijamii kwa kuzungumza hivyo. Na nataka pia nikusikilizishe na hiyo pia haiko mbali.
Salama, kwa majina naitwa Pipytida. Sorry kwa kauli nitakayoongea kama itakuwa mtu nimemkwaza, ila mimi hiki kitu kimenikwaza sana sana sana, ndio maana nimekuja mbele yenu kuongea kutokana na kauli ya Sheikh Shabani Pembe alichokiongea. Sheikh Shabani Pembe, mimi na imani hunifahamu, ila unanijua kwa kuniona tu, si ndio? Kitendo cha kusema mimi naingiliwa kinyume na maumbile ndio maana nimejenga, sijapendezwa nacho Sheikh. Sio vizuri. Mimi ni lika, kama sio mtoto wako basi una ndugu yako mwenye lika kama la kwangu mimi. Ungemsikia anaongelewa kama ulivyoongea wewe, ungejisikiaje? Tena anatajwa hadi jina, ungejisikiaje Sheikh? Sheikh Shabani Pembe, ulikuwa unanihitaji, nimekukataa. Ulikuwa unahitaji unifanye mimi kinyume na maumbile, maana mamlaka yako ya akili yalikuwa yanakuonesha kuwa mimi ninavyofanya, ninavyochezwa, basi naingiliwa kinyume na maumbile. Ndio maana ulikuwa unahitaji kunifanya kinyume na maumbile. Kitendo cha kukatalia, umeamua kuwaaminisha watu kuwa mimi nafanya kinyume na maumbile, ikiwa wewe nimekukatalia. Unahisi ni sahihi ulivyoongea?
Tumesikia alichokizungumza bibi. Pengine kwenye jicho lako kama mzazi, kama Sheikh, una kipi cha kuzungumza?
Kitu cha kwanza nataka nikufundisheni kitu.
Naam.